Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Fresh, haya ni maisha, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinakosa chanzo.
Kitu kingine niongee kwamba mimi Harmonize asiponitafuta akaniomba msamaha, binti Kigoma, naomba unisamee tena kwa magoti, nakwambia hivi.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Heshima yako mheshimiwa.
Ah, safi kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Okay, Babu Tale, kitu kama hiki kufanyika ukiwa kama manager, nahitaji kufahamu comment yako Clouds kuja na kitu kama hiki ukiwa kama mdau wa muziki pia, lakini pia mbunge.
Mi nafurahi kwa sababu mimi nimekuzwa na burudani, nimekuzwa na entertainment. Kwa ukiona entertainment inakwenda with the new swag, unaona kwamba ni vitu vinaendelea kukua na baadhi ya vijana wapya wengi wanapata riziki. Kwa hiyo unafurahia.
Okay. Sawa, Babu Tale, tugusie hili kidogo. Vijana wengi sasa hivi wameonekana kuwekeza sana kwenye muziki, kuingia kwenye muziki, kufanya muziki, lakini ni wachache ambao wanaonekana wanapata marriage ile ambayo let's say kama wasanii wa nyuma walikuwa wanapata. Wewe kama manager unadhani kuna kitu gani ambacho pengine kinakuwa kama ukuta kwa wasanii wengi kuingia kwenye mainstream sana?
Hakuna ukuta. Mawazo ya ukuta ni mawazo finyu. Investment watu wanafanya au serious record. Nikuulize mfano, yule dogo ambaye nishawahi kumpost yule, anaitwa nani yule? Umeachwa yule.
Lody Music.
Alemba yule wimbo
Yule kasaidiwa na nani? Sikia mtu anapenda nyimbo yake. Ma TikTok huko ndo anasema ndo mpango mzima. Kasaidiwa na nani yule?
Lakini kuna muda Babu Tale unakuta
Hacha dhana, we Muislamu Mkristo. Dini yetu inasema hayyakum dhanna, hacha hiyo dhana.
Okay.
Washawishi wasanii wafanye vizuri. Tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu. Tusupport mziki wetu.
Okay.
Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana.
Okay.
Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Ametoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Hapana, katoka fanya ngoma nzuri imekuwa.
Kuna mtu asiyempenda yule?
Kampenda Sasa hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Tuache dhana, support music wetu. Hamna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Kwa yale maneno maneno ya tupa huku na huku.
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio eh? Ndio mnaita reward, pongezi eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya huko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. So imetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
Ni kwa sababu labda aina ya mziki pia umebadilika. Hata mziki uliokuwa zamani ulikuwa unasambaa kwa sababu ya message.
Hakuna bro. Acheni mtaona. Acheni kuwapa platform.
Okay.
Wa Nigeria wale wapo kule. Kenya wapo. Rwanda wapo. Acheni kuwapa platform.
Wapo, lakini waandishi wa habari za udaku.
Acheni kuwapa platform. Acheni mtaona.
Sawa, sawa. Kwa tukiachana na hilo, uwepo wako hapo unaweza ukawapa wengine maswali. Tunafahamu ni mbunge, lakini pia ni meneja muziki. Upo
Nane. Vitu vinakuja, the door is open kwa kila mtu. Wanasema hii keki ni kubwa ya sanaa. Leo hii tunaangaliwa na watu wanatoka nje ya nchi, na leo hii Rayvanny anapata kupata jukwaa ambalo hamna msanii hata wa Afrika aliyepanda. Ile platform ni kubwa, lakini wakienda watu kuvisit account ya Rayvanny wanaona nini? Tanzania. Wanasaidia kutangaza Tanzania. Ikiwa leo hii Mheshimiwa Rais wetu anaitangaza Tanzania vizuri, basi na sisi ndio jukumu letu hilo. Kama nikikwambia kitu usichojua, uliona na mrekodi Maluma anasoma Kiswahili. Ile page nimemwelekeza mimi afungue, ni page ya Clouds. Kama kasoma ile page, nimeandika Kiswahili, Maluma akasoma. Basi
Safi. Kwa ndio nimeona Rayvanny ametupostia wimbo mpya unakuja na nimeona ni sehemu ya matunda kile mlichoenda kufanya.
inna Allaha ma'a sabirina. Tusubirie.
Ni Justin Bieber yule.
Inna Allaha investment watu wanafanya au serious record. Nikuulize mfano, yule dogo ambaye nishawahi kumpost yule, anaitwa nani yule?
Ameachwa yule.
Lody Music.
Alemba yule wimbo
Yule kasaidiwa na nani? Sikia mtu anapenda nyimbo yake. Ma TikTok huko ndo anasema ndo mpango mzima. Kasaidiwa na nani yule?
Lakini kuna muda Babu Tale unakuta
Hacha dhana, we Muislamu Mkristo. Dini yetu inasema hayyakum dhana, hacha hiyo dhana.
Okay.
Washawishi wasanii wafanye vizuri. Tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu hawa. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu. Tusupport mziki wetu.
Okay.
Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana.
Okay.
Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Ametoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Hapana, katoka fanya ngoma nzuri imekuwa.
Kuna mtu asiyempenda yule?
Kampenda.
Tuache dhana, support music wetu.
Sasa hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Hamna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Kwa yale maneno maneno ya tupa huku na huku.
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio eh? Ndio mnaita reward, pongezi eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya huko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. So imetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
Ni kwa sababu labda aina ya mziki pia umebadilika. Hata mziki uliokuwa zamani ulikuwa unasambaa kwa sababu ya message.
Hakuna bro. Acheni mtaona. Acheni kuwapa platform.
Okay.
Wa Nigeria wale wapo kule. Kenya wapo. Rwanda wapo. Acheni kuwapa platform.
Wapo, lakini waandishi wa habari za udaku.
Acheni kuwapa platform. Acheni mtaona.
Sawa.
Investment watu wanafanya au serious record. Nikuulize mfano, yule dogo ambaye nishawahi kumpost yule, anaitwa nani yule? Umeachwa yule.
Lody Music.
Alemba yule wimbo
Yule kasaidiwa na nani? Sikia mtu anapenda nyimbo yake. Ma TikTok huko ndo anasema ndo mpango mzima. Kasaidiwa na nani yule?
Lakini kuna muda Babu Tale unakuta
Hacha dhana, we Muislamu Mkristo. Dini yetu inasema hayyakum dhana, hacha hiyo dhana.
Okay.
Washawishi wasanii wafanye vizuri. Tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu hawa. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu. Tusupport mziki wetu.
Okay.
Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana.
Okay.
Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Ametoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Hapana, katoka fanya ngoma nzuri imekuwa.
Kuna mtu asiyempenda yule?
Kampenda.
Tuache dhana, support music wetu.
Sawa,
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Fresh, haya ni maisha, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinakosa chanzo.
Kitu kingine niongee kwamba mimi Harmonize asiponitafuta akaniomba msamaha, binti Kigoma, naomba unisamee, tena kwa magoti, nakwambia hivi.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.